Kwangu.
Hapo kwamba kuna watu sasa hivi kazi yao ni kuombea misamaha ya watu.
Yeah.
Kuna kitu kimefanyika leo pale Leaders bwana.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi ni Juma Lokole kwenda pale wanasema tunasema
Zile ni sinema. Mdogo wangu, usio unaongelea sinema katika maisha yangu. Mimi ndo naweza kufanya sinema za aina yoyote unazozijua wewe. Zile ni sinema watu wanafanya sasa. Kwa sasa hivi mziki au ukifanya sinema vinadumu. Kwa mfano umeona wamefanya leo, kesho vimeisha. Watu wanataka mziki tena. Yaani watu baada ya kumaliza sinema zako, watu wanakuja. Angalia Diamond ametoka kupiga tukio huko ya Kenya, vurugu mechi za Kenya na kila kitu. Leo hii tunavyoongea, yuko anaenda kuperform Kafu. Sio kama alafu wakati yuko Kafu huko kaliachia holiday. Sio hivi, umeona jinsi inavyotokea. Diamond anaweza kupiga kofi. Nikutana na wewe ulipo Kenya nikamwambia wewe usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. Si umeona wewe? Wewe uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Ina maana wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la Hove. So usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bwana tunamjua. Yule Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Unaona ule? Ile wewe unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto ule. Nakwambia ukweli. Waangaliane watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hatoboi, kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia. Kwanza hongera sana mwanangu. Mimi nimekuona namna ambavyo ulikuwa unapambana na vijana hapa na kila kitu. Umetafuta vitu OG kwenye nyumba yako, kuanzia kigae cha parking pale ndio umeniumiza mimi. Nilikuwa nimepanga niweke pavement. Nimeona pavement kumbe ni utoto, kumbe kuna kigae cha parking. Umetoka nacho China. Au bana ana hela nyingi sana.
Nyumba yangu imezungukwa na tiles tupu.
Tiles tupu.
Tiles tupu. Na ndio maana nimekuheshimu kwa sababu nilipoona zile tuzo mbili nikasema wewe nakuja kutangazia kwenye jumba la kifahari.
Ah, niko hapo kwenye jumba la kifahari.
Kabisa. Ya, kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni maduka yangu.
Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile. Umeelewa vizuri? Na King D amejenga hapa swimming pool juu. Yule alijenga kisima. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye nanili, kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuombea misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown. Nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown. Kikeke ndo MC. Kule alikuwa MC Kitenge. Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga.
Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na najenga swimming pool chini na juu zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela, nikataja milioni 35. Akasema hapo hapo, akamwagiza hapa, mpe nondo. Ningetia nitaji za milioni 100 mdogo wangu, bali na kuna mistake. Fanya mistake mbele ya Ghalib GSM. Au sio bwana? Lakini nilivyotoka pale, wakati naenda Marekani niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia, BABALEVO, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani, nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua.
Of course.
Ni mtu amenyoka hivi mzee Kassim.
Hanaga shida.
Aha, hana pinde pinde, kanyoka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomalia huku kwenye sehemu za pombe waruhusi kwenda shisha wapi, tunawazuia wote, hamna. Sasa hivi tukikutana tunawarudisha, warudi kule nanili Kigamboni panaitwaje kule? Aya, Viki Town ni mle ndani. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri, usio na wasiwasi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Kassim Majaliwa, walau angalau nilipata mtu wa maana sana, na Mungu akisaidia kwa level ambayo tutafikia pale, tukifika pale kwenye Vingereza vitupu pale, ndio nitakuja mzee wangu tuone namna ambavyo utasupport uongee lugha ya Kiingereza na Waingereza. So all in all we are so happy, tuna furaha. Ndio maana umeona leo hii nakuja kwenye jumba la fahari la King Daz King D nikiwa nina furaha kwa sababu na mimi nafanya maendeleo. Unajua ukiwa ufanyi maendeleo, ukiona wenzako wanafanya maendeleo, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa unaona. Kwa hivyo unajua kuna muda mimi nilikuwa namnunia Chege kwa sababu naona anajenga nyumba mbili. Anajengaje mjinga huyu? Mimi sijajenga, nakaa guest. Hivi unaelewa? Niona nilikuwa nachanganyikiwa naona Uchege huyu anawezaje? Afu anajenga Tabata. Hivi unajua Tabata we? Tabata jamani. Unawezaje? Nikageuka hivi nikasikia na Mr. Block ananiambia hata mimi najenga Tabata. Nikaona mimi na maana uwekezaji wangu umeishia kwenye mikeka kweli. Lakini this time around unajenga, unafanya kitu cha maendeleo. Kwa ukiona wenzako wanafanya maendeleo, mnakuta mnaongelea mambo ya maendeleo.